Wanaume, na sisi ikibidi tufunge tutafunga kwa wanaume.
Mwalimu, nataka nifahamu kutoka kwako, Masudi Juma ni profile kubwa, lakini why Zanzibar?
Kama chance inakuja, siku nyingi si coach timu yenye inacheza mashindano ya Kiafrika. Hiyo imenivutia zaidi. Ukiko mapato madogo, lakini najua hapo unatengeneza kitu.
Kocha, umewahi kufundisha baadhi ya klabu kutokea Tanzania bara na umezungumzia Young Africans iliwahi kufungwa kwenye fainali hapa Mkapa, lakini ilivyoenda kule ilipindua meza. Namna ambavyo timu ya zamani ambayo ulikuwa ukifundisha kwa maana ya Simba inavyoendelea hivi sasa, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa, unaiona wapi ukiwa kama mdau wa soka, lakini pia kocha?
Maswali gani wewe? Unaniuliza kama mimi nilikuwa zamani sijui.
Kama kocha wa zamani wa
Nafikiria mimi kwa muono wangu wa nje tu. Nafikiria wampe wakati kocha. Wampe wakati kocha juu hauwezi kutengeneza timu wiki tatu. Haiwezekani. Wengi wamekuja ni wapi? Na wengi ni wazuri. Na pako wenye lakini nafikiria kitu kikubwa ni kumpa kila mtu chance ya kucheza. Yes, wasikariri kile kile kitu kimoja, fulani alifanyaga hivi. Wewe anaweza kafanya tena hivi, wape na wengine chance. Nafikiria mimi naweza nikashauri hicho kitu. Wawape chance kila mtu, haujui nani atatoka nje atakuja ku nani timu.
Inakuwaje kwa nyinyi walimu, labda timu inafanya vizuri, inatokea labda imeshinda michezo minne, lakini bado still labda mashabiki au na wanachama wanawalalamikia, mnakuwa mnachukuliaje hii?
Unajua washabiki kazi yao wanataka kuona kitu kizuri. Na kitu kizuri akiji msiku mbili, kinakuja mkutengeneza polepole. Wawe na subira, nafikiria kitaenda sawa.
Ikija ofa kutoka Simba, Masudi yuko radhi kurejea?
Ile ni big team. Big team unakataje jamani? Asante sana.
Utarudi. Asante kocha. Kocha.